Innama dunya kamathali rajulin lahu mraatan, mfano wa hii dunia ni kama mtu ana wake wawili. Wenye wake wawili ujumbe huu wanaufahamu vizuri zaidi. Yule aliokuwa na mmoja anaweza asifahamu, lakini anasema innama ad-dunya kamathali rajulin lahu mraatan, dunia ni kama mtu mwenye wake wawili. In arda ihdahuma askhata al-ukhra, akimridhisha mmojawapo anamkasirisha mwingine. Yani kila ukimpenda huyu zaidi na ukamridhisha, yule mwingine anakununia, yule mwingine atakupa vitimbi na anakukasirikia, kwa nini umempa huyo thamani kubwa kuliko mimi? Hata ukijifanya unampenda. Maana mmoja alikaa na wake zake wawili wote, sasa anataka maji, lakini anaona ni mtume nani? Akaona ngoja ni mtume huyu mkubwa, pengine yeye atafahamu. Akamtuma, kaniletee glasi ya maji. Yule mkubwa alipoondoka, alafu akageuka akawatizama, akawa wanaongea, ala, kumbe ulikuwa unaniondosha mimi kijanja kijanja, unataka kuongea na huyo. Kila unachokifanya wewe unataka kumpa heshima huyu, yule mwingine ataona umempa yule umuhimu kuliko mimi. Kumbe mwenyewe kaona ampe yule heshima kwa sababu yeye ndo mkubwa. Mara amecharukwa, anasema hapana, umeniondosha mimi, kumbe mna mambo yenu mnataka kuongea na huyo malaya wako. Na hivi ndivyo wanavyopata kipigo hiki watu wenye wake wawili, watatu, wanne katika maisha yao. Kama kuna watu wanafaa kuhurumiwa ni hawa, lakini wanawake husema msiwahurumie, wayataka mwenyewe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kaifananisha hii dunia, akasema kwamba mwenye kuipenda dunia yake ataidhuru akhira yake, na mwenye kuidhuru akhira yake ataipenda dunia yake. Kwa hiyo dunia hii isiwe shughulu shaghil. Salafu wetu waliopita walikuwa wakiomba dunia kwa kadri ya kuitumia kwa ajili ya akhira. Wengine walisikilikana wakisema Allahumma ij'al ad-dunya fi aidina wala taj'alha fi qulubina, ya Rabbi, ijalie dunia iwe ndani ya mikono yetu, iwe katika viganja vyetu, na wala usiijalie dunia ikawa katika nyoyo zetu, kwa sababu ikiwa katika moyo dunia ndipo inapofanya mambo ya maajabu, ikamweka mtu mbali na Mola wake, mbali na dini yake, mbali na mambo ya kheri, ikamchanganya. Mtume aliwaambia, akhsha an tubsata alaikum dunya, mimi naogopa isije dunia ikakunjuliwa kwenu, naogopa isije dunia ikatandikwa ikawa imeshapambwa mbele yenu. Katika hadithi nyingine ikisema fattaqu dunya wattaqu nisa, kama kuna viumbe viwili vya kuogopewa, kimoja ni dunia, cha pili ni wanawake. Zote hizi yasubu fi maslahatin wahida yadhumu dunya. Mtume anaihadithia, anaitahadharisha dunia na waumini wake. Dunia, unaweza ukamwona mtu ni khamsu salawat, ni mtu wa kheri, lakini akipata mtihani wa dunia ukampa uso, yuko tayari hata kukufuru, yuko tayari kurtadi, yuko tayari kuua, yuko tayari kufanya maajabu ambayo hajawahi kufanywa hata na Iblisi, kwa sababu apate hadhun wafirun min ad-dunya, apate dunia yake. Na ndiyo maana unaweza ukaona mtu anasimama ushahidi wa uongo kwa sababu kaahidiwa dunia. Unaweza ukamwona mtu kenda kwa ushirikina kwa sababu ya dunia. Unaweza ukamwona mtu kaua mtu wake wa karibu. Mara ngapi tunasikia wake wanauawa kwa sababu mke alikuwa na pesa, mume anaona njia ya pekee ya kuhodhi mali ile ni kumuua. Na kinyume chake waume wanauawa, bali wazee wanauawa, watoto wanaoua wazee wao, wazazi wao, kwa sababu waipate dunia haraka iwezekanavyo. Baba anachelewa kufa kwa sababu ya dunia hii. Dunia hii yote mnayoyaona katika hii ni dunia, watu wanataka wapate sehemu kubwa.